Kwenye stori za Malaika leo tumekuletea stori ya pekee ya ndege anayeitwa tai. Bwana tai ni ndege pekee mwenye uwezo wa kuishi miaka takriban 70, lakini kabla ya kufika umri huo lazima afanye maamuzi magumu na ya kuumiza. Tai akifikisha umri wa miaka 40, makucha yake magumu na makali yanakosa uwezo wa kunyakua chakula, mdomo wake uliochongeka unapinda, mbawa zake zinakuwa nzito na kunata kwenye kifua chake, hivyo kumfanya kuwa mzito kuruka na kuwa mwenye kasi ndogo. Kama unavyomjua tai, huwaga anakuwa na kasi sana. Katika hali hiyo, ndege huyo hubakiwa na maamuzi mawili. La kwanza, aidha akubali kufa au afanye mabadiliko katika mwili wake ili aendelee kuishi miaka 30 iliyobaki. Kumbuka tai ana uwezo wa kuishi miaka 70. Akichagua kufanya mabadiliko kwa mwili wake humchukua miezi 5. Tai huenda kilele cha mlima mrefu na kujificha katika pango ambapo watu na wanyama wengine wanaweza kumdhuru hawawezi kufika kabisa. Ndipo huanza kujivua kucha, midomo na mbawa zake zilizozeeka, huku akisikiliza maumivu makali baada ya mabadiliko hayo, kurudi katika hali yake ya mwanzo ya kuweza kuruka kwa kasi na kupata chakula chake kizuri kabisa. Sasa hapa kwetu sisi hapa binadamu tunapata funzo gani? Hata wewe lazima ufanye mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Ujivue baadhi ya tabia ambazo zimeleta ukakasi katika maendeleo yako, japo zingine ni ngumu kuziacha na pengine zitakusababishia maumivu. Lazima ujivue baadhi ya marafiki, uvivu, uongo, mahusiano yasiyo na amani, ulevi, uasherati. Ikiwa tai anafanya maamuzi ya kubadilika akiwa na miaka 40, basi hata wewe bado hujachelewa. Fanya mabadiliko sasa, uwe mtazamo mpya kwa ajili ya kuanza safari yako mpya ya maisha. Mungu akuwezeshe ufanye maamuzi yaliyo sahihi.